Yesu atakuinulia watu usiku na mchana, wala utashindwa kufanya chochote. Hey, Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Nikwambie mtu wa Mungu, ni lazima uchukue hatua ili uweze kufanikiwa katika maisha yako kwenye ulimwengu wa roho. Mungu anahangaika kila siku kutafuta watu wake wafunguliwe, kutafuta watu wake wapone. Lazima uchukue hatua. Jambo la nne ambalo litakusaidia kutoka katika vifungo vya adui. Jambo la nne ni kuomba na kufunga. Kuomba na kufunga. Ukisoma neno la Mungu kutoka kitabu cha Injili ya Mathayo 21, utakutana na Yesu anawaambia wanafunzi wake, lakini kwa namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Lakini kwa namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Unatakiwa utumie muda wako, utenge muda wako kufanya maombi ya kushikilia jambo lako. Haleluya. Kufanya maombi ya kushikilia kufunguliwa kwako, maombi ya kufunga na kusali. Nikiuliza ni watu wangapi huwa wanafunga na kuomba, inawezekana wakawa hata ni wawili au watatu hapa. Lakini Biblia inaweka wazi kabisa, mengine hayawezekani kabisa ila kwa kusali na kufunga. Ni kwa nini? Ni kwa sababu unapoomba maombi ya kufunga unasaidia imani yako kukua. Unapoomba maombi ya kufunga, adui hawezi kustahimili. Kwa kufanya maombi ya kufunga unamkaribisha Yesu ndani yako. Unapofanya maombi ya kufunga unajisogeza karibu na Mungu. Kwa hiyo ni lazima shetani ataondoka, vifungo vitafunguka, nawe utawekwa huru. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema mengine hayawezekani. Kwa hiyo sio kila kitu kinawezekana kirahisi rahisi. No. Mengine ni lazima utenge muda wa kuatamia, utenge muda wa kufanya maombi, utenge muda wa kuomba, utenge muda wa kuomba, ujinyime nafsi yako, uisalimishe nafsi yako kwa Yesu. Useme sasa, Yesu, ninakuachia nafsi yangu kwa ajili ya mtoto wangu ambaye kwa sasa amekuwa aeleweki, amefungwa na shetani, amefungwa kwenye roho ya ulevi. Ninaomba ukamwondolea ulevi kwa siku hizi 7. Nitakaa mikononi mwako nikiomba na kusali kwa ajili ya kijana wangu John. Oh, unaomba na kusali, unafunga, unaisalimisha nafsi yako kwa Yesu mpaka ifike ile siku 7. Hakika Mungu atajidhihirisha kwako na yule mtoto wako atafunguliwa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hilo ni jambo la nne ambalo unatakiwa ulifanye wakati unatafuta kuondoka katika vifungo vya adui: kufunga na kuomba, kufunga na kuomba.